Watoto wachungaji mkoa wa Tanga wawasha moto wa uamsho katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Korogwe mjini siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 6 2022. Kumekuwa na dhana ya kwamba watoto wachungaji wengi wanadumbukia katika makundi mbalimbali yasiyofaa, lakini watoto wachungaji wa mkoa wa Tanga wa kanisa la TAG wametoa somo zuri la namna na faida za kutoa zaka na sadaka. Tumsikilize mtumishi wa Mungu Simbo Mushi ambaye pia mtoto wa mchungaji alikuwa na haya ya kusema mara baada ya mahubiri yake. Kipindi ni Kutoka Makanisani. Leo Jumapili ya leo tarehe 19 mwezi wa 6 2022, hapa ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Watoto wachungaji wa kanda hii ya kaskazini wamewasha moto. Tuko na mhubiri aliyehubiri leo anaitwa Mr. Simbo. Atasema majina yake kamili, lakini pia tutafanya naye interview kidogo. Kaka, habari ya sasa?
Salama, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Simbo Godwin Mushi. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni mtoto wa mchungaji ambaye anaitwa Mchungaji Godwin Mushi. Ndio.
Tumesikia maneno mengi kwa jamii na kwa Watanzania na baadhi ya watu mbalimbali wakisema watoto wachungaji wengi hawaenendi sasa wana mapenzi ya Mungu na hawafuati matakwa ya wachungaji wao. Wengi wanapotea katika swala zima la ulevi wa kupindukia na wengine pia wanapotea katika swala zima la kuvuta sigara, lakini kwenu imekuwa tofauti. Nimeona ukihubiri vizuri kabisa na watoto wachungaji katika kanda hii wamekuwa wakikusupport na ibada ya leo imekuwa nzuri sana. Nini siri ya mafanikio yenu?
Ni kweli, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametusaidia na ametuwezesha kweli tukaweza kufanya ibada nzuri, na sio sisi, ni kwa sababu ni Mungu ambaye amekuwa ndani yetu akitutumia. Kwa hiyo sisi tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Ni kweli baadhi wapo watoto wachungaji ambao wengine labda hawaenendi kama vile ambavyo umesema, lakini kimsingi sio watoto wa wachungaji tu, yani tunaongelea tu jamii. Katika jamii wawe ni watoto wa mchungaji, watoto wa washirika, watoto wa wazee wa kanisa, wanaweza tu wakakiuka maadili kama vile wanavyofundishwa kanisani au kufundishwa nyumbani. Kwa hiyo ni ukiukwaji wa maadili ambao tu wanaamua wao wenyewe, labda kutokana na marafiki na makundi. Lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba neema ya Mungu huwa haiwaachi, kwa sababu wametoka kwenye viuno vya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa hawaachi, mwisho wa siku wanarejea na tunaendelea kuchapa kazi ya Mungu na kazi ya Mungu inaenda mbele.
Asante. Katika mahubiri yako ya siku hii ya leo nimesikia ukifundisha nguvu ya sadaka. Hebu mwambie mtazamaji anayekutazama sasa aweze kufahamu angalau nguvu ya sadaka ili angalau abadilishe maisha yake.
Ni kweli tumesoma au tumejifunza kuhusu nguvu ya sadaka na tukataja zipo aina nyingi za sadaka. Kuna sadaka ya upendo ambayo inakuwepo ni ya kawaida au inaitwa sadaka ya kawaida kwenye makanisa yote. Tuna sadaka za fungu la kumi ambayo tunapenda kuziita zaka. Kuna sadaka za malimbuko, tuna sadaka za upendo, tuna sadaka za nadhiri. Lakini leo tumezungumzia tu sadaka mbili ambazo ni sadaka ya upendo ama sadaka za kawaida na mafungu ya kumi. Kimsingi tumeongea kuhusu umuhimu wa sadaka kwamba kwanza sadaka ni ibada kamili kati ya mwanadamu au muamini na Mungu. Kwa unapokuwa unatoa zaka au unatoa sadaka, manake unafanya ibada. Na tumejifunza kuhusu nani wa kwanza. Kielezo chetu cha kwanza kwenye sadaka tumezungumza ni Mungu mwenyewe. Katika ile Yohana 3:16 utaona Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio aliyemtoa mwana wake wa pekee ili aweze kutupata sisi. Kwa hiyo Mungu alitoa sadaka ya mtoto wake ili kutukomboa sisi. Ndio maana leo na sisi tunajifunza tutoe sadaka nzuri ambayo itarudisha ule upendo wetu kwa Mungu, kwa vile alitupenda tukiwa na dhambi, tukiwa hatufai na bila kumuomba atupende, lakini yeye akatupenda na kutukomboa.
Simbo Mushi ambaye ni mtoto wa mchungaji amegonga misumari ya moto kwa washirika ambao hawatoi zaka kanisani.
Tunapozungumza sadaka ya upendo, tunaongelea upendo wa Mkristo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea upendo sasa wa Mkristo na Mungu, au upendo wako wewe mwana Beroya na Mungu. Sadaka ni ibada kamili kati ya mwanadamu Au mwamini na Mungu aliyemuumba. Ibada, sadaka ni ibada. Na ndio maana hatuwezi kumaliza ibada bila kutoa sadaka. Hatutoi sadaka kwa sababu labda mchungaji anahitaji sadaka. Hatutoi sadaka kwa sababu labda kanisa linahitaji fedha. Hapana, tunatoa sadaka kwa sababu sadaka ni ibada.
Amesema ziko baraka kwa watu wanaotoa zaka na sadaka, lakini pia ziko laana kwa watu wasiofanya hivyo. Hebu tukamsikilize.
Ya, ni kweli, kwa sababu ukitoa sadaka na zaka kamili zipo faida, na kama ziko faida maana yake pia na hasara zake zipo. Katika hasara kubwa ambazo tunaweza tukasema zinabeba vitu vyote ni laana, kwa sababu Biblia inasema leteni zaka kamili, na usipotoa fungu la kumi kwa sababu ni lazima, maana yake ni kwamba hauwezi kulindwa. Sadaka inaleta, amini, zaka inaleta ulinzi wa mali zako. Kwa hiyo hasara kubwa utakayoipata vile vile ni kwamba utakuwa katika mali zako hamna ulinzi. Utafanya biashara, utashangaa biashara iendelei, utapata fedha, utaona fedha haufanyii jambo lolote la maana, unaitumia inaisha, lakini hauoni jambo lolote umefanya. Lakini kikubwa tunaposema laana, maana yake unakumbwa na mambo mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kutoa sadaka zote ambazo tunatakiwa kuzitoa.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu akutegemeze katika jina la Yesu. Mungu ajibu haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Naye katibu wa PCF kanda Miss Neema Philipo Nchaila, ambaye pia ni mtoto wa makamu wa askofu wa jimbo la Tanga Kaskazini, Neema Philipo Nchaila, kama katibu wa PCF alikuwa na haya ya kusema kwa vijana wa kanisa Tanzania Assemblies of God, lakini pia kwa vijana kwa maana watoto wachungaji.
Chochea, chochea, chochea. Moto wa madhabahu usizimike.
Naitwa Neema Martin Filipo Nchaila, ni mtoto wa mchungaji Martin Filipo Nchaila hapa Beroya Christian Center, ambapo PCF leo wamefanya huduma nzuri sana chini ya mtumishi wa Mungu Simbo Mushi na mke wake.
Okay, umejifunza nini kwa mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mtoto wa mchungaji, kama mtoto wa mchungaji wa mkoa wa Tanga?
Tumejifunza mambo mengi, ila kubwa ni kwa habari ya utoaji, na tumekumbushwa, maana kwa sababu tumeokoka, kwa hiyo tunafahamu kwa swala la utoaji ni la lazima. Kwa hiyo ametukumbusha swala la utoaji, lazima tutoe ile sadaka ambayo inamgusa Mungu, sio ile mabaki. Umebakisha kununua nyanya ndo unasema hii ni sadaka. Hapana, lazima utoe kile unachomgusa Mungu.
Wow, unatoa wito gani kwa watoto wachungaji wa Tanzania, lakini pia kwa vijana wa kanisa Tanzania Assemblies of God, kama mtoto wa mchungaji lakini pia kama kiongozi wa PCF?
Kama kiongozi wa PCF, kwa habari ya somo tulilojifunza leo, wito wangu ni kumtolea Mungu pasipo kujali ni mtoto au ni mkubwa. Tumeona mifano ya mhubiri amesema wao walikuwa wanapewa hela ya matumizi ya shule, lakini kati ya matumizi ya shule ilikuwa ni lazima watenge sadaka kwa ajili ya kumtolea Bwana. Kwa hiyo wewe kijana usiangalie wewe ni mwanafunzi, wewe ni unafanya kabiashara ka perfume au kabiashara kokote, lazima utenge kwa ajili ya sadaka, na sio sadaka tu, pamoja na fungu la kumi. Yaani usiseme kwa sababu unatoa fungu la kumi sadaka sio lazima, hapana. Kwa hiyo kijana mwenzangu, mtoto wa mchungaji mwenzangu, wewe ni kielelezo kama sisi hapa tunavyochochea moto wa madhabahuni usizimike. Yaani huu ni mfano na tunauamini Mungu kwamba Tanga inaenda kuamka kwa upya. Haleluya.
Asante sana. Kipindi ni Kutoka Makanisani. Leo tumetembelea kanisa la TAG Korogwe mkoani Tanga.